Yanakatisha tamaa. Majaribu yanajeruhi moyo, majaribu yanakatisha tamaa. Uwe na pesa, uwe fukara, majaribu yanakatisha tamaa.
Nabii Ayubu alijaribiwa, mali na watoto wake vyote vikateketea. Alipigwa na majipu mwili mzima, lakini Ayubu hakumwacha Mungu. Mke wake akamwambia, yuko wapi Mungu wako? Mbona amekuacha? Mke wake akamwambia, mkufuru Mungu wako ufe upumzike. Ayubu akamwambia, sitaweza kumkufuru Mungu wangu. Ayubu akamwambia, nitasifu jina lake milele libarikiwe.
Majaribu yanajeruhi moyo, majaribu yanakatisha tamaa. Majaribu yanajeruhi moyo, majaribu yanakatisha tamaa. Uwe na pesa, uwe fukara, majaribu yanakatisha tamaa.
Yawezekana jaribu lako limesimama kwenye ndoa yako. Pesa unazo, mali unazo, na mke wako anatoka nje ya ndoa. Pesa unazo, mali unazo, na mume wako anatoka nje ya ndoa. Kila jaribu lina mlango wake, usitazame ukubwa wa jaribu. Yawezekana jaribu lako limesimama kwa watoto wako. Kazi nzuri unayo, pesa unazo, watoto wako wanakata masomo. Unaona jaribu lako nachoma kama moto, unaona mbele yako jaribu kama mlima.
Jipe moyo ndugu, amini tu utashinda. Usilie ndugu yangu, we, ameandaa meza mbele ya watesi wako. Usikate tamaa ndugu yangu, we, ameandaa meza mbele ya watesi wako. Uliyenyang'anywa haki yako, oh, ameandaa meza mbele ya watesi wako. Usiumie ndugu yangu, ameandaa meza mbele ya watesi wako. Usikate tamaa na kuacha huduma, ameandaa meza mbele ya watesi wako.
Ndugu yangu wewe unayepita, usije mwacha Mungu kwa adha yoyote. Na mama yangu wewe unayepita, usije mwacha Mungu kwa magonjwa, usije mwacha Mungu kwa sababu ya pesa, usije mwacha Mungu kwa kukosa mtoto, usije mwacha Mungu kwa sababu ya dhiki, usije mwacha Mungu kwa chipsi nyama choma.
Majaribu.
Yanajeruhi